Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa kuwahi kwenu katika ibada ya mfululizo wa siku 10 za maombi. Mungu awabariki sana. Na niwakaribishe sote kwa pamoja tuweze kusimama na ule wimbo nambari 56 Walio Kifoni. Karibuni. Uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Wajapo kawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Na ndani ya moyo wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazini yetu zawadi iko, nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa nafasi hii tena nyingine kutukusanya ili tuendelee kusikiliza mausia yako matakatifu. Tunaalika uwepo wako ukawe pamoja nasi katika mianzo ya ibada ya asubuhi hii ya leo, na umalize pamoja nasi. Neema yako idumu kuwa pamoja nasi, utuongoze vema kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Asante Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za tangu jana. Basi tunaingia kwenye maombi sehemu ya kwanza. Tafuta mahali pazuri, piga magoti, mimina moyo wako kwa Mungu. Taingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi, basi tunaweza kupiga magoti. Kila mmoja anong'onezane na Mungu juu ya kile ambacho kwa kweli kinamgusa kuomba kwa ajili ya hicho. Karibuni kwa maombi.
Baba yetu mwema mwenye upendo, asubuhi hii tumeamka salama, ni udhihirisho ya kwamba unatujali na unatupenda. Umetupatia akili njema ya kuja kwenye nyumba yako ya ibada, tunakushukuru Bwana. Na sasa tunakuomba Yesu, dhihirika kwetu katika maombi ambayo tumekuletea asubuhi hii ya leo. Tusikizishe sauti yako kupitia somo la leo, tufae na ututengeneze tena kwa ajili ya kufaa na kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kila ombi lililoombwa tunaendelea kulisogeza mikononi mwako Yesu. Weka mkono wako katika ombi hilo na ukajibu sawasawa na vile upendavyo Yesu. Ndivyo tuombavyo kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Masomo yetu yanajikita kwenye ile sala ya Bwana ambapo Yesu anatufundisha namna ya kuomba, si ndio jamani? Baba yetu uliye mbinguni, maana yake ni kwamba maombi yetu yanapaswa kuwa kwa Mungu wetu wa mbinguni tu. Jina lako litukuzwe. Tukasema jina la Mungu linatukuzwa kulingana na vile tunavyoishi. Watu wanapoyaona matendo yetu mema wanamtukuza Mungu wa mbinguni. Ufalme wako uje, tukaona hiyo juzi. Ufalme uje maana yake ni kwamba kuruhusu Mungu atawale maisha yetu. Mtawala yeye aliye mfalme anapoingia analeta matengenezo ya kweli. Mapenzi yako yatimizwe, tuliangalia jana kwamba wakati mwingine tunaweka maombi yetu na kuweka listi ya maombi tunaipeleka kwa Mungu, tunachohitaji kwake yeye tu aweke mkono wa kubariki. Haturuhusu mapenzi yetu, mapenzi yake yatimizwe. Na ndio maana kama kuna ombi fulani unaliomba unahisi kama halijajibiwa, unakata tamaa kabisa, kwa mbona nasikia shuhuda kwa watu tu alafu mimi mbona sijabarikiwa kwenye hilo? Au mbona hiki nimemuomba Mungu tangu siku kadhaa lakini naona mambo hayaendi. Kuna kipengele cha kuacha ya kwamba mapenzi yake yafanye nini? Yatimizwe, kwa sababu tulisoma pia fungu Yeremia 29:11 inasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya. Tena anasema mwisho, anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe Mungu unapomuomba anaangalia mpaka siku ya mwisho. Halo? Kwa maslahi mapana kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine, Mungu anaruhusu baadhi ya maombi kuyaweka pembeni. Lakini leo tunaangalia utupe leo riziki yetu. Bwana asifiwe sana. Utupe leo riziki yetu. Yesu anapozungumza, anapoambia wanafunzi kwamba utupe leo riziki yetu, hii inamaanisha nini hii? Utupe leo riziki yetu. Fungu elekezi siku ya leo linatoka kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10, inasema hivi: tena msichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa kadiri tupatavyo nafasi na kuwatendea watu wote wema, na hasa jamii ya waamini. Kwenye hii sala anapozungumzia hapa utupe leo riziki yetu, Bwana Mika Mgani haisemi unipe leo riziki yangu. Leo riziki yetu. Maana yake Yesu anatupatia wito wa kujali mahitaji ya wengine. Mahitaji ya wengine. Wakati mwingi maisha yetu wanadamu wa leo yamekuwa ni maisha ya ubinafsi. Nifanye mimi, nifanye mimi, nifanye mimi. Kila kitu ni mimi, ni mimi, ni mimi. Lakini kanuni ya Mungu haiko hivyo. Yesu alionyesha hiyo kanuni, alijali mahitaji ya watu wengine walio na shida. Somo la leo linatutaka ya kwamba sisi ambao tunaitwa kwa jina la Mungu tunapaswa kuwa na huruma kwa wengine. Usiridhike wewe mtoto wako amevaa uniform vizuri kabisa anaenda shule, wakati kuna mtoto wa jirani hapa, yeye zile sare za mwaka jana ana shati tena, afadhali lingekuwa ni zuri basi angeenda nalo, lakini limechakaa kweli kweli, chakaa kabisa, na anatoka hapo, anatoka hapo kabisa. Na wewe unao uwezo, shati kwani ni shilingi ngapi? Si ni shilingi hivi mgani? Shilingi ngapi mashati ya shule? 10,000 hapo, zuri kabisa la quality. Ukiniambia wewe unakosa shilingi 10,000 ni uongo. Mimi nawafahamu washiriki wangu. Halo? Yaani mnajitahidi, Mungu anawasaidia. Mnajitahidi, mnapiga sana kazi.
Nikienda huko nakutana nao, nakutana wengine sokoni na nini, ninajua na najua vile mlivyo akina mama kikao. Uwezi ukakosa shilingi 10,000. 10,000 huwezi. Lakini yuko mtoto wa jirani pale hajaenda shule au anaenda shule yuko vibaya kabisa. Alafu unaangalia unasema jamani, yani kuna watu wengine hata hawajali watoto. Yaani mtoto kweli anaenda hivi shule. Unafahamu maisha ya wengine wewe? Halo? Kuna wengine unaona kabisa hawa hawana chakula. Hawana kabisa chakula. Unashindwa kwenda kutoa hata kadebe moja tu kama mahindi. Na ninajua mnao huo uwezo. Mimi ninafanya juma la maombi, hizi siku 10 za maombi, asubuhi ninafanya hapa, jioni ninafanya Ndolezi. Kwenye kundi la Ndolezi kule kabisa. Pamoja na kutembelea washiriki wale waliorudi nyuma na nini, tunakutana kanisani. Na tunamshukuru Mungu kwamba kila siku tunakuwa na ongezeko la watu. Jana tumekuwa na watu wengi sana. Sasa kuna mzee mmoja hivi, huyo mzee bwana ni miongoni mwa washiriki wapya. Yeye aliongoka na mke wake. Na sababu ya kuongoka ni ndogo tu. Kuna watu walienda kumtembelea. Walipomtembelea wakachukua sukari na baadhi ya mahitaji hapo machache, wakaenda nyumbani kwao wakampatia. Wakaomba naye. Yule mzee ilikuwa amekata tamaa sana. Akasema ni hao watu sio ndugu zangu. Sio majirani zangu kihivyo. Wamekuja kujali mahitaji yangu. Inawezekanaje hii? Tangu siku zile akawa mshiriki. Na sio kama mshiriki ambaye amekuja kwa ajili ya mikate kama wale waliomfuata Yesu. Ninapotazama Ukristo wake ndani yake, ninaona ni Mkristo kweli kweli. Anatoka sehemu ya mbali kabisa na mke wake, mke wake ana tatizo la mguu, lakini wanakuja kwenye, unajua kanisa la Ndolezi liko mwisho kabisa wa kijiji. Anatembea. Sikiliza, Yesu alisema hivi. Alisema hivi, uhai wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Haumo. Haumo. Kuna watu tumekuwa wachoyo na wanyimivu kweli kweli, wachoyo kabisa. Na siku hizi sijui hata kizazi hiki kinaendaje. Mimi nakumbuka sijui kwa kuwa ilikuwa tumekulia kijijini sijui. Unashangaa hata mama tu alikuwa akipika pale mboga. Mboga tu ya majani. Ameweka vizuri na tui la karanga vizuri. Utashangaa anaenda anachukua kibakuli kidogo anampa jirani. Yaani kuna majani, haya majani ni mazuri kweli kweli. Wingi wa vitu ulivyo navyo si ndio vinavyokupatia uhai. Mungu anataka tujali mahitaji ya watu wengine, na ndio maana kwenye sala hii anasema utupe leo riziki yetu, ukiwaangalia na wengine. Na niwaambie hivi ya kwamba the more, yani jinsi unavyojitoa kwa wengine, kadiri ya kipimo hicho hicho ndicho ambacho Mungu pia anakubariki kwacho. Nikawatolea mfano siku moja hapa. Yesu anasema sisi ni matawi. Yeye ni mzabibu. Si ndio eh? Yeye ni sehemu ya mizabibu. Mti ili uweze kufanikiwa vizuri ni lazima utoe. Halo? Yaani ni lazima utoe. Mti ukitoa matunda, kama una mparachichi wako pale ukazaa ukavuna yale matunda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili atakuja mengi mengi kabisa na mazuri yaliyokomaa vizuri, yaliyokuwa makubwa mazuri kuliko ya mwaka jana. Nilienda kutembelea pale Kibidula siku moja, nikakuta miti iko pale mingine matunda yapo tu hawajayachuma. Wakaniambia hivi, mchungaji, hapa huwa kwa wiki tunatoa container kadhaa. Sasa sisi soko letu lipo Ulaya. Tunasafisha, tunapaki hapa, tunaweka kwenye makontena, na haya makontena ndani yana friji ili yasije yakaiva yakaharibika njiani. Kwa hiyo kuna kuwa na joto fulani liko huko. Wakanieleza na vitu vingine vya kutana, lakini kitu ambacho kilinivutia ni hiki. Anasema kwamba kule Ulaya wanakouzia kuna msimu maparachichi yanakuwa mengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ambazo zinalima ambazo ni maarufu kulima, sijui Brazil, sijui na wapi na wapi na wapi. Anasema kuna msimu ambao huo ndio msimu wa maparachichi.
Kwa hiyo karibia nchi nyingi sana mpaka South Africa huko zinavunwa parachichi. Zinapokutana tena sokoni huko Ulaya, bei inakuwa imeshuka. Lakini baada ya huo msimu kuna msimu mwingine unakuja ambapo maparachichi yanakuwa ndio kwanza miti ya maparachichi inakuwa na maua na nini, kunakuwa hakuna kabisa maparachichi. Sasa sisi hapa Kibidula tunaitreat miti yetu ili isizae katika msimu ambao kuna maparachichi mengi, maana bei iko ndogo, ila tunaufanya huo mti uzae katika msimu ambao hakuna maparachichi kule Ulaya, ili tuuze kwa bei kubwa. Nikavutiwa na hiyo habari, nikamwambia sasa huwa mnafanyaje? Maana ndio msimu wa kuzaa kote, mnafanyaje? Anasema yani kanuni ni rahisi sana. Kanuni ni rahisi. Tunachokifanya, ikizaa, kama ni msimu huo ikizaa, tunaiacha. Hatuchumi hata yakaozeana hapo yakawe, tunayaacha. Inapofika kipindi kile ndio tunaanza kuyachuma. Hata kama yameoza tunayachuma, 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 tunayachuma. Mwaka unaofuata pia na hivyo hivyo, tukiona kuna msimu kama huo tunayaacha. Ukifanya hivyo kwa miaka miwili, itakuja kuzaa siku, yani wakati kile kipindi kile unachuma, ndipo yatakuwa yanazaa kipindi kama kile. Kwa hiyo kanuni yake ni mpaka ichumwe ndipo izae. Isipochumwa inakaa hivyo hivyo. Inakariri yenyewe kwamba pale itakapokuja kuchumwa, si mwaka jana nilichuma mwezi wa 7. Basi na mwaka huu pia hivyo hivyo. Simple kabisa. Kutoa kwake ndiko kuzaa kwake. Na vivyo hivyo kanuni hiyo ipo hata katika mambo ya kiroho na maisha yetu. The more tunawajali wengine, tunatoa wengine, na ndivyo ambavyo tunapata. Na hata kama tukajikusanyia kwa namna gani, Mungu anatubariki kwa mioyo yetu ambayo iko tayari kuwapokea, kuwasaidia wengine. Na angalia hii sala ilivyo. Sala hii ya Bwana inasema hivi, utupe leo riziki yetu. Jamani, inasema utupe lini riziki yetu? Leo, sio kesho. Leo. Hii inamaanisha nini? Mungu anasema usisumbukie kesho, kesho anaijua. We hangaika na ya leo. Hata mambo ya wokovu ni leo, kesho yako haina garantii. Anasema utupe riziki yetu, utupe leo riziki yetu. Maana yake ni kwamba Mungu anaijua kesho yetu, anaifahamu vizuri kuliko wewe unavyoifahamu. Kuna watu wamekuwa wanyimifu kweli hata kwa Mungu. Kwa nini? Wanaihofia kesho. Kesho kabisa. Sasa huyu mwanangu huyu akija akikua atarithi kitu gani? Haya, haina shida, huo ni mpango mzuri tu wa kimaisha. Lakini anachokifanya sasa, anaamua kuiba mpaka mali ya Mungu, eti atafute kiwanja ndolezi cha kujenga. Kwa nini? Mtoto wake akikua asije akamtukana baba au mama kwamba hakuniandalia urithi. Anaitumia kabisa mpaka ya Mungu. Anatafuta kiwanja Rungemba, anaanza kupeleka tofali na zaka na sadaka humo ndani. Nini? Anaihofia kesho. Yesu aliwahi kutoa mfano akasema hivi. Akasema kuna tajiri mmoja hivi ambaye yeye alijikusanyia mali nyingi kabisa. Alijikusanyia mali, akajikusanyia mali, alipotazama ghala zake zimejaa vizuri mali, alipotazama mashamba yake yamejaa vizuri, yani akafurahi, akaweka na nne, akakunja nne, alafu akatulia kabisa. Mungu akamwambia, mpumbavu kabisa wewe, usiku wa leo ninaitaka roho yako, taka roho yako. Na yule jamaa hakutoboa, akafa usiku ule na mali zikiwa nyingi kabisa. Uhai wetu haupo kwenye wingi wa vitu tulivyo navyo. Leo tunasumbuka mno na ya kesho, mno na ya kesho, kiasi kwamba mpaka Mungu anayeifanikisha leo hii tunamwacha pembeni, tunaenda huko. Unaenda wapi na Mungu umemwacha huku? Unaenda wapi? Kisa cha mtu cha kwenye somo hili kinasema jamaa mmoja alifanya hivi. Yeye ilikuwa kipindi kama hiki ambacho wanafunzi wanafungua shule. Alikuwa ametenga fedha kwa ajili ya ada ya mtoto wake. Akatenga hiyo fedha. Siku kama hivi ya Jumatatu anaenda kulipa ada. Akiwa njiani Akaona kuna mama fulani yuko pale kama ana huzuni hivi. Akavutiwa sana kumtazama vizuri. Akamwangalia akagundua kumbe ni mshiriki ambaye alibatizwa siku za karibuni. Yuko na huzuni kabisa, yuko na mtoto mdogo pale. Akasema, akamwambia mama, nini tena? Akamwambia unajua kuna kiwanda kiko hapo, unakifahamu kile nilichokuwa nafanyia kazi? Kile kiwanda kimefungwa tangu sijui miezi miwili iliyopita. Akasema, akakumbuka, ni kweli bwana, kile kiwanda kilitangazwa na serikali kimefungwa. Akasema kwa hiyo kilivyofungwa mimi nimekosa ajira, na kama matokeo ya kukosa ajira mwanangu huyu hapa hajaenda shule mpaka sasa hivi, lakini pia kwenye nyumba niliyokuwa nakaa pale nimeshindwa kulipia kodi, maana ilikuwa huo mwezi uliopita ndio nilikuwa napaswa nilipe kodi, sijalipa, na mwezi huu nao pia sijalipa. Jamaa amenifukuza, vitu vyangu viko nje pale, sijui cha kufanya ni nini. Yule mjoli akatafakari sana, akamwambia mama usijali. Akaenda kwa yule jamaa wa nani wa pale kwenye nyumba, akaongea naye, akamwambia naomba hata nikulipe hata nusu. Akachukua hela ya ada yake akaenda akamlipia nusu yule mtu. Lakini pia akachukua kiasi fulani hivi cha fedha, akaongea na mkuu wa shule, akaenda akalipia. Na alipaswa amlipie mtoto wake, akaenda akalipia. Akaambia mama uwe na amani. Akagundua kwamba kulikuwa na mahitaji fulani madeni vya hapa na pale. Akawashawishi baadhi ya washiriki kadhaa hapo ambao ni wajumbe wa baraza la kanisa na baadhi ya wazee, wakafanya kitu fulani wakamsaidia yule mama. Hivyo jamaa afu akarudi nyumbani. Ila uzuri mke wake alikuwa anampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Aliyomwambia kwamba mama, sasa kulikuwa na hiki na hiki na hatimaye nimefanya hivi. Yule mama alimtia tu moyo akamwambia, Mungu mwenyewe anajua atakakoitoa. Shuhuda yake inasema Mungu alikuja alimpatia kiwango cha fedha ambacho hakutegemea na hakutarajia. Bwana asifiwe sana. Ikakava mambo yake yote. Jamani sikilizeni. Maandiko yanatuambia ya kwamba tunavyotendea wengine ndivyo ambavyo Mungu naye pia tunampatia nafasi ya kututendea. Ngoja nisome hapa nukuu moja ya mjumbe wa Mungu Mama Ellen White, alafu tuhitimishe somo letu. Nukuu moja hapa inasema hivi. Inasema nukuu ya mjumbe wa Mungu inasema inatoka kwenye Christ Object Lessons ukurasa 142 na 143, inasema hivi: sala zetu hazipaswi kuwa ombi la ubinafsi kwa faida yetu wenyewe. Tunapaswa kuomba ili tuweze kutoa. Kanuni ya maisha ya Kristo lazima iwe kanuni ya maisha yetu. Tunapaswa kuomba baraka kutoka kwa Mungu ambazo tunaweza kuzifikisha kwa wengine. Uwezo wa kupokea hupokelewa na tu kwa kutoa. Amani, sikilizeni. Uwezo wa kupokea unaweza kutolewa tu kwa kufanya nini? Kwa kutoa. Hatuwezi kuendelea kupokea hazina za mbinguni bila kuziwakilisha kwa wale wanaotuzunguka. Hiyo ndio kanuni ya mbinguni, ndio mjumbe wa Mungu anachotuambia. Vile ambavyo tunapaswa kutoa, tunapaswa tutoe na kuruhusu na sisi pia tuweze kupokea. Nilizungumza kanuni hiyo siku moja hapa kwamba mkono unaotoa maana yake nao uko tayari, ni kama nao unaomba. Ukitoa hivi ni kama nawe uko tayari kupokea. Ila ukibana hivi ni kana kwamba unasema nimejitosheleza, hakuna kinachoweza kupokea hapa. Lakini unapotoa maana yake unatoa pamoja na ishara ya kuomba. Unapoibana hivi ni kwamba nimetosheleza na hiki. Mungu atusaidie sana katika asubuhi ya leo. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie pia, ili tuwe baraka kwa wengine kama ambavyo Yesu anatuambia na kama ambavyo somo hili linatuelekeza. Ni wangapi katika asubuhi ya leo nasema Mungu nisaidie, natamani nifanye mapatano nawe, natamani niwe na kanuni hii ya utoaji iingie kwenye moyo wangu. Wangapi wanasema hivyo? Bwana awabariki sana. Basi tutaimba ule wimbo pendekezwa hapa. Tutakapoimba basi wengine tutakuwa wale tulioandika maombi tutakuwa tunaweka wimbo na kuwatafuta wasioweza. Kuwatafuta wasioweza. Niwaalike tusimame tunapoimba wimbo huo, kuwatafuta wasioweza. Box ya maombi liko hapa, unaweza ukaliweka.
Kuwatafuta tatu, kuwatafuta wasioweza kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda niwatafute watevu tevu wageuke, waingie katika zizi la Mwokozi, Mwokozi Yesu Kristo, kuwatafuta wasioweza waonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda niwatafute wapotevu otevu wageuke, waingie katika zizi la Mwokozi Yesu Kristo. Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia wito kuwainua wapangukao waletwe kwake Yesu njia. Nitakwenda niwatafute wapotevu euke, waingie katika zizi la Mwokozi Yesu Kristo.